الله مولاي وأنا مولى المؤمنين. ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه. اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. أيها الناس، الحق دائما مع علي وعلي مع الحق.
Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Siku hii ya leo ni Idullahi al-Akbar, ni idi ya Mwenyezi Mungu kubwa na ni idi ya Ahlul Bait alayhimus salam. Hivyo Idul Ghadir ni Idu Ali Muhammad. Idul Ghadir a'dhamul a'yad, ha virozo na maajabu, ndiyo idi kubwa zaidi kuliko idi yoyote unayoitambua. La ilaha illa Allah. Kwa nini ni a'dhamul a'yad? Kwa sababu ya kwanza, ma ba'atha Allahu ta'ala nabiyan illa wa huwa ayyada bihadha al-yawm. Allahu akbar. Hakuna mtume yoyote katika mitume waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 124,000, ila mtume huyo alisherehekea Eidul Ghadir, amesherehekea siku ya kutawalishwa Amiri al-Mu'minin, siku ya wilaya salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Na siku hii ya leo ndugu zangu, huko mbinguni inajulikana ni yaumul ahadil ma'hud. Allahu akbar, ni siku ya ahadi maalumu iliyoahidiwa watu. Sasa naomba urudi kwenye Quran. Al-Imamu Dailami katika maulama wakubwa, wakati anatafsiri maneno ya Mungu, waqifuhum innahum mas'ulun. Allahu akbar, waqifuhum, wasimamisheni wao, innahum mas'ulun, hakika wao wataulizwa. Al-Imamu Dailami, alim min ulamai ahli sunna wal jamaa, anasema mas'uluna ala ayi shay, mas'uluna an wilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya mtume kuondoka duniani, swala yako umeichukua kwa nani? Udhu wako umeuchukua kwa nani? Zaka yako umeichukua kwa nani? Swala ifungwe wapi? Je, tufunge kwenye kifua? Tufunge chini ya kitovu? Tuachie mikono? Siku ile mtume akatangaza, mkiwa na tatizo hilo namuweka mtu hapa. Akasema wazi wazi, man kuntu maulahu fahadha aliyun. Idi kubwa, idi nzito ni ile siku ambayo mtume alisimama akatangaza kwamba umma huu unaye mtu anaitwa baba, albaba. Siku nzito ni ile siku ambayo mtume alisimama akatangaza akasema, la, umma huu hauwezi kupata tabu, una kiongozi, wakipata matatizo warudi kwake. Ana almundhiru wa aliyun alhadi wa bika ya Ali yahtadi almuhtaduna min ba'di. Siku hii ya leo Mtume sallallahu alayhi wa ale alitengeneza undugu kati ya masahaba wote wa Mtume. Akamchukua Abu Bakar khalifa wa kwanza, akamchagua na Umar, ni ndugu moja, wakawa ni ndugu. Akamchagua Uthman bin Affan na Abdurrahman bin Auf ni ndugu. Akamchagua Zubair ibn al-Awwam na Talha ibn Ubaidillah ni ndugu. Akamwacha Sayyidi wa Maulai Amiri al-Mu'minin Ali, hana ndugu, yuko peke yake. Anamwambia Mtume, ya Rasulullah, akhaita baina ashabik, umetengeneza undugu kati ya maswahaba wako, umeniacha peke yangu, sina ndugu, sina mwenzangu. Angalia maneno ya Mtume Muhammad, anamwambia Ali, anta akhi fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo siku ya wilaya ni siku ya ukhuwa, ni siku ya undugu. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wetu ni ndugu. Siku ya wilaya ni siku ya wahda baina almuslimin, ni siku ya kueneza umoja na kutangaza maelewano mazuri kati ya Waislamu wote. Siku ya wilaya ni siku ya kutangaza umoja fil baiti shii, ndani ya mashia kuwa kitu kimoja, na hususan kwenye kipindi hichi ambacho mashia wa Tanzania wamepata bahati kubwa ya kuwa na jumuiya yao iliyosajiliwa serikalini, inayotambulika, inayoheshimika. Ni kipindi cha mashia wao kuwa kitu kimoja chini ya jumuiya yao na chini ya taasisi yao.